Tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, Jimbo Katoliki la Tanga lilienda kuweka historia ya kupokea Padri Gaspar Shekigenda na Shemasi Morris Mwambashi. Misa takatifu ya upadirisho na ushemasi imefanyika siku hiyo katika kanisa kuu la Mtakatifu Antoni wa Padua Chumbageni, Jimbo Katoliki la Tanga, ambapo Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi aliongoza ibada hiyo. Kupitia hapa Huruma Online TV nikukaribishe uweze kufuatilia hatua kwa hatua matukio yote yaliyojiri. Mimi ni Romedi Mkude.
Mwanadarasa wa padre mpya, Padre Gaspar Shekigenda. Nimekuwa naye kwa muda wa miaka 8. Nimemfahamu kama mtu ambaye alikuwa na bidii ya kujifunza na kufahamu mambo mengi. Nilimfahamu pia kama mtu aliyekuwa mcheshi, ambaye alitamani kuwa rafiki na kila mmoja. Ni mtu ambaye hakuwa na ubaguzi, ni mtu aliyependa kujishughulisha katika shughuli fulani fulani ambazo bila shaka katika darasa wengi wetu tulishindwa kuzifanya, ila yeye alikuwa anaweza kufanya shughuli hizo, na hivi tuliweza kumpa jina la kwamba ni yule ambaye anaweza kufanya hata yale ambayo inaonekana yanashindikana. Na hivi basi ninamshukuru Mungu kwamba ameweza kufikia daraja hilo takatifu la upadre, na nafurahi pia kwamba yeye mwenyewe kwa jinsi nilivyomfahamu aliupenda upadre na mara zote alitamani kufikia daraja hilo. Basi namshukuru Mungu na ninamuombea ili basi utume huo, wito huo ambao ameuitika yeye mwenyewe aendelee kuutunza na kuhifadhi, na Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia, Mama Bikira Maria Malkia wa Mitume aweze kumuongoza na kumsaidia katika utume huo ambao amekwisha kuanza.
Kwa kifupi mimi nimemfahamu Padri Gaspar Shekigenda kuwa mcha Mungu na pia ni mcheshi mno. Yeye ana hofu ya Mungu, kwani toka awe shemasi hadi sasa hivi amekuwa padri, nimeona kweli ana matunda mengi ambayo anaweza kuyasambaza kwa wengi. Pia habagui yeye, kwani anapokea wote, wadogo, wakubwa, wa dini yote ile, anawaunga wawe kitu kimoja katika Kristo. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya Shekigenda na tumuige, kwani yeye ni mfano bora.
Aidha, nilipata pia wasaa wa kuzungumza na wenye tukio, nikimaanisha padi pamoja na shemasi ambao wao leo wameweza kupata ngazi hizo. Je, leo hii ni siku yao, je, wanafurahia vipi? Lakini pia wito wao basi kwa vijana pengine ambao wamekuwa na ndoto za kufika level hii ya upadi au shemasi katika kutumikia taifa la Mungu.
Shukuru Mungu kwa siku hii ya leo kwa kuweza kujongea altare ya Bwana hatimaye kuwa padre. Namshukuru Mungu kwa safari hii ya takribani miaka 8 ambapo nimepitia sehemu mbalimbali. Sehemu ambazo nimepita sio kwamba niko peke yangu, nimekuwa na watu mbalimbali, walimu wangu, wanafunzi wenzangu mpaka kufikia siku hii ya leo, na wote ambao wametusaidia katika kufikia altare ya Bwana. Ninachopenda kuwaasa vijana wenzangu, karibuni katika altare ya Bwana, kama tunavyofundishwa katika maandiko matakatifu kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Wapendwa, karibuni katika kanisa, hasa vijana. Karibuni, nafasi ipo, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Wale vijana wote wenye wito wanaoisikia kuwa mapadre, kuwa watawa, mnakaribishwa katika kanisa. Katika kanisa hakuna mtazamaji, sisi sote ni wacheza mpira, sisi sote ni wana wa Mungu. Kwa hiyo karibuni tuinjilishe ili injili ya Mungu iweze kuwafikia watu wote, ili mwanadamu atakatifuzwe na Mungu atukuzwe. Asanteni sana.
Asante.
Ni nia yangu ya thabiti ambayo tangu utoto wangu nilisema hivyo, nahitaji kumtumikia Mungu kama padre, na hatimaye tayari hatua ya kwanza imeshatimia ya ushemasi. Nazidi kumshukuru Mungu, nazidi kumwangalia Yesu Ekaristi.
Shukrani Faza. Nini sasa wito wako pengine kwa vijana au watu ambao pia wamekuwa na ndoto ya kufanikiwa kama wewe katika ngazi ya ushemasi, lakini pia hadi kufika kwenye ngazi ya upadi? Nini wito wako kwa vijana ambao pengine wanakuwa na hofu lakini hawajui misingi itakayowafanya wenyewe waweze kufika katika hatua hii?
Misingi kwa vijana inaanzia katika ngazi ya familia. Familia inapokulea vizuri, ndipo na wito wako utakuwa, kwa sababu familia ndio chanzo cha kupalilia wito wako. Mimi familia iliniuliza nikiwa mtoto, unataka kuwa nani?
Nilisema nataka kuwa padre, na wao waliweka nia yao thabiti kuniombea na wakinielekeza katika sehemu husika kanisani. Niliendelea hivyo mpaka hatimaye sasa hivi mnaniona jinsi nilivyo. Lakini maisha haya yanadumu katika sala, utii, unyenyekevu na upendo. Hatimaye utafikia. Kwa wazazi wawaelekeze watoto kumjua Mungu, wawapeleke kanisani, wajue mafundisho ya dini, hatimaye wajishughulishe na utumishi, na hatimaye
Mtazamaji wa Huruma TV Online, hayo ndiyo yaliyojiri siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 4, ambapo Jimbo Katoliki la Tanga iliweka historia hiyo ya kupokea Padri Gaspar Shekigenda na Shemasi Morris Mwampashi. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kufanikisha matukio haya katika siku hiyo ya hilo tukio, mimi ni Romedi Mkude. Usisahau kulike, kushare, comment na kusubscribe katika chaneli yetu ya Huruma Online TV ili uwe wa kwanza kuyapata matukio yote yanayojiri.